Mimi nawashukuru wana Simba. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana.
Endelea wewe.
Mengi alishazungumza mkuu wangu.
Amewasalimia Chikola jana, mjalizika. Endelea baba.
Umeelewa? Swala la salamu tushasalimiana sana, tupo sana. Mengi ameshazungumza mkuu wangu. Kikubwa wana Simba, tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Usipekue. Yaani haina haja ya kupekua, wewe kunywa mtoli, nyama utazikuta tu. Umeelewa? Hawa ni mababu, na tulipokuwa tunawaambia wachezaji wenu ni mababu, walikuwa hawatuelewi tunamaanisha nini. Lakini leo wanaenda kuprove wenyewe. Mchezaji leo yani yuko kwenye benchi anasinzia. Umeelewa? Na wazee kama alivyosema mkuu wangu, mzee ikishafika saa 1 tu wa shughuli ana shughuli yake inajali usingizi tu. Kwa kikubwa wana Simba tujisahau, tukaguane kwenye matawi. Hawa watu walitupenyezea watu wengi. Kwa hiyo humu kwenye matawi tukaguane. Mimi Karume pale nishamaliza shughuli. Umeelewa? Wale waliokuwa na sisi walikuwa wanajifanya wana Simba wote tunawachomoa, na nyinyi kwenye matawi yenu yote. Tuanzie chini, timu inajengwa kuanzia kwenye matawi, alafu baadaye ndo tunaelekea juu. Tunaweza tukaona laumu viongozi juu, wakati huku chini ni kubovu. Wanaitwa kwenye vikao, akija kwenye vikao dakika 5 nyingi kikao kimeisha, siri unazikuta zishafanya nini? Zimeshavuja. Kwa hiyo tukaguane wenyewe kwa wenyewe, tusiangaliane hivi hivi. Hawa watu walovaa, wewe kwanza umefuata nini hapa? Hii shughuli haikuhusu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi zamu yao imeshapita. Sasa hivi huu msimu ni msimu wa kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kikubwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Simba. Simba. Nashukuru sana nimefika hapa. Nashukuru sana nimefika hapa nani stesheni. Tumejumuika hivi wana Simba, nafurahi sana. Kwanza napongeza juhudi ya uongozi wa Simba, napongeza juhudi ya mashabiki wa Simba na hamasa kwa ujumla. Nchi nzima wanafanya kazi kubwa, viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa, semaji la CAF bila kumsahau anafanya kazi kubwa sana. Naamini Watanzania wanayapokea naifanya na naunga mkono, bila kuwasahau waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa mno mno, nawapongeza. Naomba kianza harakati zetu, semaji langu alivyosema, tushikamane tufanye jambo letu lio kubwa. Simba hii ina uwezo wa kuchukua point 3 popote pale. Kwa hiyo Benjamin Mkapa tarehe 27 hatoki mtu, naamini hiyo itatekelezeka, kila mtu ataipokea hiyo.
Kisha baba Kinyago huyo.
Wana Simba njoeni kwa wingi.
Salamu.